N1 and 2 amesimama Chris JR, Chris Junior kutoka Chris Media 24, na hii hapa ni Vibe Nation, sehemu pekee ya kuweza kuziokota zote za kiburudani ambazo of course zimezidi kusumbua kinoma katika engo ya kimuziki, zote ambazo zitakuwa zinahusu kuhusiana na masuala mazima ya kiburudani. Basi ni jukumu letu na jukumu lako pia kuweza kupata taarifa hizo kwa usahihi kinoma. E bwana, Bongo kumekuwa kuna stori kubwa na stori nyingi, lakini moja ya stori ambazo zinaongelewa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo siku moja Zari alizungumza kuweza kumwagia maua yake Zuchu kwa uvumilivu ambao amekuwa nao kwenye ndoa since way back mpaka leo, kwa sababu yeye alishindwa kuvumilia baadhi ya vitu licha ya kuweza kupata mtoto na vitu kama hivyo. As you know kwamba Zari alishawahi kudate na Diamond Platnumz na way back na aliweza kupata mtoto huyu anaitwa Tiffah so bana, na of course mmoja mtoto ambaye anaishi South Africa pale na mama yake so bana. So Zari alifunguka kuhusiana na hiyo issue akasema kwamba ifike time bwana Zuchu aweze kupewa maua yake na uvumilivu ambao amekuwa nao na mpaka kuweza kupata ndoa, kwa sababu haikuwa rahisi, maneno ya hapa na pale na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinapelekea mtu mwingine kuweza kukata tamaa kabisa mapema, kwa sababu it's not easy na so easy kiasi hicho kuweza kuvumilia matukio na vitu kama vitu ambavyo vinazidi kuhappen. So amemwagia maua yake na kuweza kumpa shout nyingi sana kwa kuendelea kuwa mvumilivu na amepigania na then amefanikiwa. Yeye alishindwa kuwa na uvumilivu huo, that's why leo tunamwona yuko South Africa anaishi maisha yake. Ni moja ya watu ambao wanaenjoy sana maisha yao na walileta of course bado wana majina miongoni mwa mashabiki wa Diamond Platnumz, bado jina lake lipo kutokana na vitu ambavyo alikuwa amevifanya ni way back. Niambie unamkubali kiasi gani Zari the Boss Lady? Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka nyumbani.